Kipindi kilichoisha tuliweza kuzungumzia kuhusiana na gharama ambazo mfugaji anaweza akaingia pale anapotaka kufuga kuku chotara hasa hasa aina ya kroila 50. Na tuliweza kufahamu gharama zilikuwa ni kati ya 3,200,000 hadi 4,450,000. Na hii tulipigia kuanzia ujenzi wa banda kwa mtu ambaye anataka kuanza kuanzia ujenzi wa banda. Na leo tutaweza kuzungumzia makadirio ya mapato au faida baada ya kuwekeza kiasi cha mtaji ambacho tumeshakitaja. Fahamu kuna watu wana maoni mengi sana, lakini tunachotakiwa kukuambia ni kwamba hizi taarifa tumezitoa kutokana na uzoefu, lakini na takwimu mbalimbali hasa kutoka kwa wafugaji na wakulima. Kwa hiyo kama una chochote kile cha kuchangia, basi kwenye comment hapo unaweza ukachangia kwa lengo la kujenga. Cha msingi fanya kusubscribe, lakini pia bofya makengele na mjulishe mwenzako aweze kupata updates na video kadha wa kadha. Lakini pia tutafute katika contact zetu kwa ushauri, consultation na usaidizi zaidi. Tunafahamu kwamba kuku chotara endapo amefugwa kwa kufuata kanuni zote za kitaalamu ikiwemo na kuwapa chakula ambacho ni stahiki, kwa mwezi anatakiwa kutaga kati ya mayai 25 hadi mayai 30. Sasa tukichukua bandani kama una kuku 50 na wote wakitaga, basi kwa mwezi tutakuwa na uwezo wa kupata kati ya mayai 1250 hadi mayai 1500. Kwa maana hiyo, kwa mwaka mzima kama kuku wakitaga vizuri wote, ina maana utakuwa na mayai kati ya 15,000 hadi mayai 18,000 kwa muda wa mwaka mzima. Kutokana na bei iliyopo sasa hivi sokoni, yai moja hasa kwa jumla unaweza ukalipata kuanzia shilingi 300 hadi 500 kwa rejareja. Sasa ni jukumu lako wewe mkulima au mfugaji kuweza kufanya utafiti mzuri, lakini pia kuweza kuangalia segment ambayo itakupatia bei nzuri sokoni. Lakini tukitumia hii takwimu ni kwamba kwa maana hiyo kama ukiwa na mayai 15,000 basi kwa mwaka utaweza kupata kiasi cha shilingi 4,500,000, au ukipata mayai 18,000 na ukauza kwa bei ya 500, basi kwa mwaka unaweza ukapata hadi shilingi 9,000,000. Na hiyo ni gross profit, tunamaanisha kwamba ni mauzo ya jumla. Kwa hiyo kwa mwaka kwa kuku 50 una uwezo wa kuingiza kati ya shilingi 4,500,000 hadi shilingi 9,000,000. Tutafahamu kwamba kwa huo mwaka mzima wote sio kwamba kuku wataendelea kula tu, I mean wataendelea kutaga bila kulishwa au kupewa huduma zote. Kwa hiyo cha msingi kama tukiangalia katika video yetu iliyopita, tuliweza kufanya makadirio ya gharama za matumizi, lakini pia gharama za vifaranga na gharama za kuwalisha. Kwa hiyo kimsingi labda tukisema kwa mwaka mzima na hesabu ambazo tulifanya, labda umetumia 1,200,000 katika huduma zote, inamaanisha hapa kuwalisha, lakini pia kuweza kuwapatia huduma zingine kama maji na umeme. Ukitoa hapo, ina maana faida kwa mwaka una uwezo wa kupata faida kati ya 3,300,000 hadi faida ya 7,500,000, na hayo ni mapato ya jumla kwa mwaka mzima. Kwa maana hiyo, kwa kuku 50, wewe mfugaji ukiamua kufuga kila mwezi, tukiamua kugawa kwa mwezi, unaweza ukawa unaingiza shilingi 275,000 hadi shilingi 650,000. Na hayo tunazungumzia ni mapato ambayo yanatokana na mayai pekee. Lakini upande mwingine wa mapato ni pale ambapo, sababu tunafahamu unapokuwa na kuku wakifikia ukomo wa kutaga, basi unaweza ukauza kama kuku wa nyama. Na labda tuseme umeuza kwa bei ndogo sana kwa kuku mwenye mwaka mmoja, labda umemuuza kwa shilingi 20,000. Kwa maana hiyo kwa kuku 50 una uwezo wa kupata 1,000,000. Kwa maana hiyo kwa mwaka mzima, nje ya fedha ambayo unaweza ukaipata kutokana na mayai, kuna 1,100,000 nyingine ambayo inaweza ikawa ni faida ya ziada. Sasa hayo ni makadirio ya mapato kwa kiasi cha idadi ya hao kuku 50. Lakini mwisho kwa kumalizia ni kwamba tunafahamu kila kitu kina changamoto. Hakuna kitu ambacho kinafanyika bila kuwa na changamoto. Kwa hiyo nje ya kupata hivi au nje ya kufuga kuna changamoto za hapa na pale ambazo unaweza ukazingia. Kwa mfano vile vifo, hasa kwa vifaranga na kuku wakubwa. Cha msingi hapo ili kuweza kupunguza hizo changamoto ni kufuata kanuni za kilimo za kitaalamu pia, lakini pia tengeneza banda bora, kuwapa chakula cha kutosha na lishe kamili kuku wako, lakini hakikisha pia mazingira yako yako vizuri bandani na pia hakikisha unatoa tiba na chanjo kwa wakati.
Changamoto ni zingine ni kama vile bei ya chakula. Bei ya chakula huwa zinapanda mara kwa mara, lakini saa nyingine pia hata upatikanaji wa chakula huwa ni changamoto. Cha msingi hapo hakikisha unanunua chakula kwa wingi, lakini pia unajifunza wewe mwenyewe kutengeneza formulas mbalimbali ya chakula. Lakini pia hakikisha unatafuta chanzo ambacho ni madhubuti au vyanzo mbalimbali kwa ajili ya kupata chakula, ili isije ikaleta changamoto pale unapokuwa umekosa. Changamoto nyingine huwa ni vifaranga bora. Vifaranga bora pia kuvipata huwa kuna changamoto zake. Kwa hiyo cha msingi hakikisha pia wewe unakuwa na vyanzo mbalimbali vya vifaranga, lakini hakikisha pia unaujitathmini na unakuwa na uwezo wa kuweza kutotolesha vifaranga vyako wewe. Hata kama unapokuwa unapata changamoto ya vifaranga, basi unakuwa na uhakika wa kuweza kupata vifaranga ambavyo vinajitosheleza. Na changamoto zingine ni upande wa soko. Hasa hasa upatikanaji wa soko inaweza ikawa ni changamoto, lakini pia unaweza ukakuta bei ambayo umeitarajia sokoni bado ni changamoto. Kwa cha msingi hakikisha wewe binafsi unajitafutia namna mbinu mbalimbali ya kuingiza pesa kupitia mradi wako. Sio tu kuuza mayai au kuuza nyama. Hakikisha unageuza mradi wako kuwa wa kibunifu zaidi na uweze kutengeneza mapato nje tu ya kuuza mayai na kuuza nyama. Lakini pia hakikisha unafanya utafiti wa soko mapema na kabla hata kuanza kuuza. Hakikisha unafanya utafiti mzuri, hakikisha unatengeneza mahusiano mazuri na wanunuzi, lakini pia hakikisha unatafuta mbinu mbalimbali za kuweza kuhakikisha unajipatia soko. Mfano kuweza kujitangaza kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kuhudhuria maonyesho na vitu kama hivyo. Ni hicho tu ambacho nilitaka nikufundishe kwa leo, na ni tumaini langu wewe binafsi umeweza kufahamu na kujifunza. Cha msingi fanya kusubscribe, lakini pia bofya alama kengele na mjulishe mwenzako ili aweze kupata updates, lakini pia kuweza kujifunza vitu kadha wa kadha ambavyo tunaviweka hapa ndani ya Rubaba TV.